Ni ukweli usiopingika, Mheshimiwa Mwenyekiti, ardhi ya Kyerwa ina thamani kubwa ukilinganisha na ardhi yoyote kwenye mkoa wa Kagera, kwa sababu ni ardhi ambayo inastawisha mazao na ina rutuba. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, wananchi wenye ardhi hii ambao wengine wana eka mbili mpaka 5, wengine 10 mpaka 20, na wengine wamepanda mazao, wamekuwa masikini kwa sababu wameshindwa kuzitumia hiyo rasilimali walionayo ili waweze kuaminika na kukopa fedha kwenye taasisi za kifedha kwa sababu hawana hatimiliki. Je, halmashauri haioni sasa ni jambo la muhimu sana kuweka mpango mkakati juu ya matumizi bora ya ardhi, kuvipima vijiji vyetu vyote na hatimaye hawa wananchi wakapimiwa ardhi zao kwa maana ya hati za kimila ili ziwapelekee waende kwenye benki wakakope wakafanye biashara.
La kwanza la Mheshimiwa Joel inaweza nikalinganisha pia na la Mheshimiwa Bishanga, lakini nakwenda sanjari na la Mheshimiwa Mwinyi. Kwa maana kwa Mheshimiwa Joel kulikuwa na project kwa ya nadhani watu wa Wizara ya Ardhi walikuja wakawa wamewaahidi wananchi, wakafanya survey, wakaia baadhi ya vijiji, lakini ile project haikuwa na mwendelezo. Sasa kwa sababu concern ni wananchi inabidi wapimiwe ardhi, basi sisi na timu yangu ya wataalamu tutaona namna bora ya kuingiza sasa kwenye mpango wetu ili tuweze kuendelea kupima hivi vijiji kwa awamu, sababu tuna vijiji 99, hatuwezi kuvipima vyote kwa pamoja. Lakini pili, tutaleta taarifa rasmi sasa kwenye baadhi ya vijiji ambavyo tayari vipo kwenye mpango wa matumizi bora ya ardhi. Ili ni kwenye ile swala la Mheshimiwa Bishanga kwamba inawezekana kweli wananchi wote bado hawajapimiwa ardhi zao, lakini bado kwa wale ambao wana fursa sasa ya kutaka kufanya biashara au kuzitumia ardhi zao kama zamana, huwa tunatoa utaratibu maalum. Wanafika kwa maana ofisi ya mkurugenzi, wanatoa maombi. Kama tayari kijiji kile kipo kwenye mpango wa matumizi bora ya ardhi, ni rahisi basi kuweza kwenda kurasmisha. Kwa sasa mwenyekiti, nilikuwa naomba kikao chetu kiridhie na tuende na mambo mawili. La kwanza, wale ambao kwenye mpango basi wakipata hiyo changamoto au uhitaji, watu wetu namna ya kuwasaidia, lakini ambao bado hawajakuwa kwenye mpango wa matumizi bora ya ardhi, tunaenda kuendelea kupima kwa awamu, Mheshimiwa Mwenyekiti, ili walau baada ya muda atakaojipangia basi wilaya yetu yote iwe imepimwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, katika matumizi bora ya ardhi, vijiji vya Katera na Kaitambuzi ni vijiji vilivyowekwa kwenye mpango wa matumizi bora ya ardhi na tangu 2022, na katika vijiji hivyo kuna watu zaidi ya 22 walilipia ada zao za awali kwa ajili ya kupimiwa maeneo yao. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kupata ufafanuzi wa hatima ya hao watu waliolipa ada zao.
Swala la Mheshimiwa Mwinyi ni swala mahususi kwa maana ya wananchi 20 ambao walikwisha lipa ada ya upimaji wa ardhi zao lakini hawajapimiwa. Sasa hilo tunaomba tulichukue kama halmashauri, tupate majina yao na tuweze kufanya ufuatiliaji wa kina sasa tuone changamoto ni nini, ili wale wananchi wapate hiyo stahili yao, sababu kama waligharamia basi ni haki yao kuwa wamehudumiwa na jambo tuweze kulifikisha mwisho. Kwa hiyo nilikuwa naomba Mheshimiwa Mwinyi aridhie tuende nalo kwa utaratibu huo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, zao la kahawa ni zao ambalo limekuwa likipatia kipato kikubwa halmashauri yetu kwa maana ya mapato ya ndani. Lakini zao hili baraza la madiwani limewekea msukumo wa kuhakikisha zao hili linazalishwa kwa wingi kwa kugawa miche kwa wakulima kwa miaka 4 mfululizo, na kwa mujibu wa takwimu imeshagawiwa miche milioni 20 ambayo imegharimu fedha nyingi za halmashauri na serikali. Naomba kujua tathmini gani imefanyika juu ya matokeo ya miche hiyo, maana ile miche ya miaka 2 kwa sasa imeanza kutoa matunda, ili baraza hili lipime Juu ya ugawaji huu wa miche, kama unaleta tija au ni kupoteza fedha za serikali ikiwa ni kuwanufaisha wazalishaji wa miche tu.
Lakini swala la Mheshimiwa Bishanga lilikuwa ni swali la pili, amejaribu kutuambia kwamba miche imekuwa ikigaiwa kwa muda mrefu, anataka kufahamu sasa kuna tija au inawanufaisha tu wale ambao wanafanya ile zoezi la usambazaji wa miche. Sasa kuna mambo mawili nafikiri lazima tuyaweke vizuri hapa. Kwanza tuwapongeze bodi ya kahawa na wale waliojitolea kuzalisha hiyo miche. Kwa sababu Mheshimiwa Mwenyekiti, lazima tukubaliane, awali kama tunakumbuka tulianza na kikundi kidogo kile cha wazee, nikuja kutoa miche walikuwa wanatudai milioni 12, sijui kilikuwa kinaitwaje kile. Mwanzoni kabisa tulikuwa tunatoa miche 50,000 kama 60 hivi. Tukaja kwenye awamu ya pili tukawa na kitalu kimoja cha jadi ambacho wilaya nzima walikuwa wanalazimika kwenda Isingiro kuchukua miche ya kahawa. Lakini sasa hivi walau kila tarafa tuna vitalu vya miche ya kahawa. Sasa lazima tuwape kongole wale ambao walijitolea kufanya hiyo shughuli ya uzalishaji wa miche ya kahawa, kwa sababu si kazi nyepesi. Sasa ameuliza ni nini kama halmashauri tumepata. Sasa kwa sababu ni swali linahitaji takwimu na lilikuwa la ghafla, mimi na takwimu za awali. Kama zinahitajika nyingine pia tutaziwasilisha kwa maandishi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia kwenye mwaka 2017-18 uzalishaji wetu wa kahawa ulikuwa tani 12,000, kwa maana ya kilo tani 12,228, kwa maana ya kilo milioni 12 mwaka 2017-18, na ni kipindi hicho hicho ambacho ili zoezi la ugawaji wa miche lilianza. Kwa hiyo ukija kuangalia uzalishaji wa 18-19, uzalishaji ulienda kwenye tani 28,958,800, kwa maana ya kilo milioni 20 ngapi? 28. Kwa hiyo unaweza kuona kutoka 12,000 kwenda 28,000. Lakini ukija kwenye 19-20 tulipata tani 20,000. Ile ni ukiangalia ule msimu wa kupanda na kushuka. Ukija kwenye msimu wa 20-21 tulipata tani 35,000, kwa maana ya kilo milioni 30 ngapi? 35. Ukija kwa 21-22 tulipata tani milioni 25. Na hata ukienda kwenye 23-24 sisi ni mashuhuda, tuliona lile ongezeko. Ukienda kwenye 25-26 tuliona ongezeko. Na mwaka huu mwenyekiti, ambao ni msimu mdogo, tumeona tumepata tani 24,000, kwa maana ya kilo milioni 24. Na hii miche tangu imeanza kugaiwa, maana nafikiri huu hardly huu ni mwaka wa 5. Na wanasema miche ya kahawa inaenda kwenye ule uzalishaji timilifu walau ikifikia miaka mingapi? Kwanza miaka 5 ndio inaweza kaanza kukupa walau kilo 1 kuelekea kilo ngapi? Kilo 2 ima kilo 3. Kwa hiyo tuna imani Mheshimiwa Mwenyekiti na baraza lako, huu ugawaji wa miche una tija kubwa sana. Sasa lazima tukubaliane, ziko changamoto ambazo tukubaliane nazo. Kwa mfano kuna changamoto kama changamoto tulikuta mwaka jana. Mwaka jana Mheshimiwa Mwenyekiti, kahawa zetu tulizozipata hizo tani 24,000 kimsingi zilikuwa za tarafa mbili. Kwa maana Mlongo, Isingiro na sehemu za Nyakatuntu hapa juu na kadha wa kadha. Lakini ukija kwenye tarafa yetu ya Nkwenda na hizi sehemu za Kashi kwa maana ya Kituchenkura na Rukuraijo, hali ya hewa haikuwa rafiki. Kwa hiyo sasa unaweza ukapata picha kama tunakuwa na hali ya hewa kwenye kata, kwenye tarafa mbili na bado tunakwenda kwenye tani 24,000, unaweza kuona tija ambayo tunaipata kwenye zao hili. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, lazima wanasema isiyopongezwa haifanyi. Lazima pia tuwapongeze hao ndugu zetu wa bodi ya kahawa, lakini pia hata hawa waliojitolea kuzalisha, kwa sababu kwenye soko mche ni shilingi 300, sisi tunaupata kwa shilingi 150 kwa maana ya ile miche ya ruzuku ya bodi ya kahawa. Na hao wanapewa mbegu na viriba, lakini shughuli nyingine wanafanya kwa uchumi wao. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, nilipata niliweke vizuri kwamba baraza lako lifahamu.